Programu hii kuwafikia watoto 354,345 katika kipindi hiki cha miaka 5. Vipaumbele vya program. Vipaumbele vya program vipo vitatu ambavyo ni kama vinavyofuata. Kuwawezesha watoto wengi wanaosajiliwa darasa la kwanza kuendelea elimu ya juu. Watoto wanaojiunga darasa la kwanza ni wengi sana, lakini ukiangalia watoto wanaomaliza darasa la saba wanapungua, wanaomaliza form 4 wanapungua, wanaomaliza form 6 wanapungua sana, wanaoenda chuo kikuu ni kama 5% tu. Kwa hiyo ina maana wengi wanapotea huku chini. Lakini lengo la serikali mpaka inafikia Mheshimiwa Rais kwa busara yake Mungu alivyomjalia anaondoa ada katika program za shule. Ina maana hii yote ina maana ni kwamba watoto wote wapate nafasi sawa ya kwenda shuleni bila kujali vikwazo vya kiuchumi, ili kibidi wale watoto wanaosajiliwa darasa la kwanza wote waweze kufika chuo kikuu. Kama viongozi tunatakiwa kuwa na mikakati ambayo inaweza kusaidia kwamba hawa watoto ambao wanakaa tu wanachunga mifugo toka asubuhi mpaka jioni, wanashindwa kupata nafasi ya kwenda kusoma shule, wanapata nafasi ya kwenda shuleni. Tufanye zoezi la kuwatambua watoto wenye umri wa kwenda shule ambao kwa bahati mbaya hawajapata nafasi ya kurudishwa shule. Sisi kama viongozi tunatakiwa tujishughulishe.
Tushirikiane kuwaandikisha na kuwarudisha shuleni watoto walio nje ya mfumo rasmi wa elimu. Hilo haliwezi kufanikisha bila kushirikiana kwa pamoja. Tukisema wale watoto wote wanaoandikishwa, tuhakikishe wanaandikishwa wote, wale waandikishwa wamefika wote chuo kikuu au wamefika wote vyuoni. Hilo haliwezi kufanikiwa mpaka kushirikiana, maana hii ni chain. Mtoto ameanza pale darasa la kwanza au chekechea, uhakikishe amemaliza darasa la saba, uhakikishe amemaliza darasa la nani form 4, uhakikishe ameenda 5 na 6 au kaenda chuo, uhakikishe ameenda chuo kikuu au chuo kingine, amemaliza, hajaishia njiani. Hatutaki zile dropout katika stage zozote zile. Kwa hiyo sasa wale watoto tunatakiwa kuwaongoza, kuwalinda mienendo yao. Sasa hapo walimu na watendaji na waheshimiwa madiwani mnatakiwa kutusaidia sana, maanake sasa nyie ndio mnao huko kwa wananchi wetu. Wengine wanaenda kwenye kazi za kuvuna mipunga, sijui kufuga na kadhalika na kadhalika. Ndio maana mwanasheria yuko hapa na sheria ndogo zitafanya kazi. Kipindi cha mavuno au kipindi cha kupalilia, tembelea eneo la Nang'ong'o pale bonde la umwagiliaji lile. Watoto hivi, yani muda mtoto yule anatakiwa awe darasani, lakini mtoto yuko pale anapanda mpunga au anapalilia au anavuna. Utakutana kwenye makundi mengi sasa hivi ya ng'ombe, watoto ndio wanaochunga ile mifugo. Sasa tunafanyaje wale watoto warudi kwenye mfumo rasmi wa elimu? Tuna kazi kubwa sana. Tunaishukuru sana serikali yetu imeruhusu taasisi ya UNICEF hii kuja kuanzisha hii program, yani kuisupport serikali katika kuhakikisha watoto wetu wote wanasoma. Kwa hiyo katika hili kwa kweli tuipongeze sana serikali yetu. Sasa hivi elimu ni bure kuanzia darasa la kwanza, yani chekechea mpaka form 6. Imagine, ni bure. Hasa mtoto atakuwa na sababu gani au mzazi atakuwa na sababu gani ya kusema sasa nimeshindwa kumpeleka mtoto shule? Zamani alikuwa na sababu kwamba nimeshindwa kulipa ada, sina uwezo na nini. Sasa hivi hauna sababu, yani mzazi asiwe na sababu yoyote ile ya mtoto kutokusoma.
Inaonekana ni kama walimu hamwajibiki vile, kumbe ni kwa sababu watoto wanakuja katika muda tofauti tofauti. Sasa kufanya kazi ili iweze kuleta matokeo makubwa inawapa changamoto kubwa. Sasa ni wakati wetu leo tunaendelea kupitishwa hapa kwamba pamoja na hayo lakini bado UNICEF anasema nipo pamoja na serikali, nitaendelea kuhakikisha hao wanaobainika watafutwe, waletwe kwa wakati, lakini hao wanaokuwa na mawazo tofauti hawaji kwa mapema, Hebu waelezwe, waelimishwe kupitia wazazi wao aidha walezi, ili wawalete kwa wakati, hatimaye waweze kunufaika, kwa sababu mambo mengi watakuwa wanaweza wakawa wanaendelea kusaidia. Ninyi watendaji mnaogopa nini kusimama na hizo taratibu? Mnaogopa nini? Mnaogopa nini? Ninyi kama mnaogopa, ina maana mnatufanya tuendelee kudorola, tuendelee kurudi nyuma. Hakuna mwingine atakayefanya. Maana sasa diwani mimi nitakwenda namkamata nani? Mimi kazi yangu ni kuwaelimisha, ni kuwahimiza, alafu nakwambia sasa wewe fanya hiyo shughuli yako kwa mujibu wa sheria, na wewe ndio mfafanuzi. Kwa hiyo watendaji, kazi hii hamwezi kuikwepa mkaiacha kwenye taasisi tu ya elimu. Hii kazi ni ya kwenu na sio ya mwingine.
Tana hapa ili kuhamasishana jambo hili lisiwepo kwenye wilaya yetu ya Momba, pasiwe na watoto ambao hawaendi shule. Na uzuri wake watoto wa Momba ni watoto wenye uwezo sana kitaaluma, lakini wanahitaji miongozo ya sisi wazazi wao. Kwa hiyo tuhakikishe mahali ambapo tunakaa sisi kama viongozi, watoto wote wametendewa haki, waende shuleni wasome, wote waandikishwe. Kila kiongozi hakikishe katika eneo lake watoto wote ambao wanatakiwa kwenda shule wameandikishwa kuanzia elimu ya awali na darasa hilo la kwanza, alafu waandikishwe kwa wakati. Wanapoandikishwa kwa kupishana, ile inawavunja moyo watoto. Anakuta wenzake wamepiga hatua, yeye anapofika anaona kumbe shule ni baadhi ya watu ndio wanaielewa, wengine hatuwezi kuelewa. Kwa hiyo tunapoanza tuanze pamoja. Hii kifanyike ili watoto wote waliofaulu kidato cha kwanza wanapatikanika kwa wakati na wanaenda. Lakini nini kifanyike ili kuhakikisha watoto wote walioandikisha kuanzia elimu ya awali wanaenda mpaka, kama Mheshimiwa Mkurugenzi alichosema, mpaka huko vyuoni. Lakini nini kifanyike wale sasa waliopotea tuwalete kundini waendelee na shule.
Lishe namna ya uandikishaji wa watoto kutoka kule majumbani kuja shuleni, tofauti na mfumo wa sasa tunaoutumia kwenye uandikishaji. Kwa mfano, kwa sasa kamati ya shule inashirikiana na serikali kubaini tu wale watoto ambao wako kule majumbani. Wakishawabaini kwa majina, wanawaleta shuleni, kisha wana display yale majina watoto ili waletwe na wazazi wao kuja shuleni. Basi kuna haja sasa ya kwenda mbali zaidi, twende kwenye kaya na balozi zile tawala za nyumba kumi hizo, tufike pale pamoja na serikali kubaini sisi wenyewe. Tukishabaini pale yale majina, basi ndipo yakabidhiwe kwenye serikali ya kijiji, na serikali ya kijiji iagize kuyaleta shuleni kuliko inapokwenda kamati ya shule na wajumbe wachache kushirikiana kuandikisha zoezi. Kwa hali hiyo, watoto wengi wanaachwa, wanabaki kule kule majumbani, wanashindwa kufika sehemu ya shule. Kama tutashirikisha balozi ya pale na serikali ya mtaa, itabaini kwa majina, na wale sasa ufuatiliaji yake utaanzia kule kuliko ufuatiliaji unapoanzia shuleni kwenda direct moja kwa moja kwa mzazi kwamba mtoto wako hajafikishwa wapi, hajaja shuleni. Hiyo ndio tunapokwamia kwenye namna ya kuwachukua watoto wote wanapokuwa mtaani. Hiyo ndio tunapokwamia kwenye namna ya kuwachukua watoto wote wanapokuwa mtaani. Kumbe tuwashirikishe serikali ya mtaa pamoja na balozi zile za nyumba kumi, tutawapata wale watoto direct wenyewe original kuja wapi? Shuleni.
Huwa nafanya sensa ya nyumba moja baada ya nyingine, kubainisha mtoto kwa umri wa kuanzia miaka mingapi mpaka miaka mingapi. Nafanya mwezi Septemba au Oktoba, napita nyumba zote kama vitongoji vyote, napata watoto kwa umri wao. Kwa hiyo napata hawa ni wa awali wanataka kuanza na hawa ni wa darasa la kwanza, na napata wengine ambao pengine mwaka jana mwaka juzi walibaki, mtoto ana miaka 9, miaka 8 alibakia. Nishachukua orodha ile kwa majina, jina la kwake, majina ya wazazi wote, umri wao. Na kuja sasa hawa ndio wastahili kuingia darasa la ngapi? Hao ndio sasa ndio wastahili kwenda kamati na najua wote ya shule aina mtoto wa kijiji. Ikifika muda sasa ni waita tu hawa waje. Huwa anabainisha wajua kupitia sensa kwa namna hii. Ni kwenye shule yangu niliyofanya.
Swala la sensa tuanzie kwa balozi, kwamba yule balozi Ashirikishwe katika swala la kufanyaje, la kutambua wale watoto. Yaani tukishirikiana maana yake na mtendaji na mwenyekiti wa kitongoji, lakini na balozi. Tukishawatambua wote wale, inapofika swala la fanyeje, la watoto kuja shule, hii cheni sasa ianzie kwa balozi kwamba hawa watoto tuliwatambua naye, hawa watoto waje shule, ili wasipokuja sasa turudi tena kwake yule yule kwamba watoto hawa tuliwabaini lakini hawajaja shule. Lakini wazo la mwalimu mkuu Ndalabu nao ni zuri. Sasa wazo lile linafanikiwa katika maeneo ambayo swala la kwenda shule tayari wazazi walishalipokea. Maeneo mengine swala la kwenda shule bado ni shida. Wazo yote mawili ni mazuri, ila sasa yapo maeneo ambayo mwamko wa kielimu hauwezekani, unahitaji cheni ya kutosha kutoka kule mwanzo mpaka kuja huku kwa mwalimu. Ndio maana maeneo umebaki tu ni wimbo, umebaki mzigo wa mwalimu, ukipeleka kwa watendaji nao utekelezaji wake umekuwa ni mgumu.
Kwenye hili eneo la kuhakikisha mtoto amefika shuleni, tunamwachia mwalimu. Watoto watafika shuleni, mwalimu kama alitaja amepokea watoto 80, anaendelea nao hao. Lakini unakumbuka kwamba kwenye sensa tulikuwa na watoto 200, waliofika shuleni ni 80. Hiki kitu kinabaki kwa mwalimu tu. Je, balozi anakuwa anajua? Yule wa kitongoji anakuwa anajua? Kumbe kama tumepita kwenye sensa tukakuta kitongoji X kina watoto 80 na mtendaji wa kijiji anajua ni watoto 80 wanaotakiwa waende shuleni, hii follow up yake itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo unaungana moja kwa moja kuanzia kuibua mpaka kufanya follow up. Hizi cheni za kiserikali zote zifanye kazi, tusimwachie mwalimu. Mwalimu amekuwa ndo mtu wa kwenda kufanya sensa yeye mwenyewe, na muda mwingine hashirikiani na yule kiongozi wa kitongoji, anaenda kwenye kaya moja kwa moja. Kwa hiyo tunakuta target anayefahamu wale watoto ni mwalimu na mzazi. Kwa maana hiyo mzazi asipomleta yule mtoto, mwalimu hana mamlaka ya kumkamata au kuwa na nguvu ya kumwajibisha.
Maoteo unayapataje kama hujaenda physically kule? Maanake ina maana kama hatuendi physically kule, tunasubiri watoto wanaoandikishwa kuja hapa shuleni, ina maana tunatoa takwimu zisizo sahihi. Ndio maana serikali imetoa kabisa kwamba uandikishaji unaanza mwezi wa 10. Kwa hiyo lazima tufuatane na balozi nyumba kwa nyumba, sisi walimu pamoja na watendaji, tukiandikisha watoto wa miaka kadhaa na miaka kadhaa ambayo inalenga shule. Pale ndipo ambapo utapata maoteo ya elimu ya awali na darasa la kwanza. Kwa hiyo ninaomba kama hichi kitu hakifanyiki kikafanyike, maanake kama ufanyi hivyo maoteo unayatoa wapi? Maanake maoteo ukihesabu tu watoto walioko kwenye elimu ya awali wale, ukasema hawa mwakani ndio watakuwa la kwanza, you are very wrong. Sababu wapo wengine ambao hawapo pale, lakini wako huko mtaani kwa sababu mbalimbali, pengine anaumwa au uzembe wa wazazi, hajashinikizwa, lakini atakuja wa kwanza kuja kuandikishwa. Kwa hiyo niwaombe sana tuzingatie swala la kwenda nyumba kwa nyumba. Tutatofautiana, wengine wanaweza kafanya hivi kufuatana na mazingira yalivyo, lakini ili jambo la nyumba kwa nyumba na balozi na watendaji lazima lifanyike.
Cha mwezi Januari mpaka Aprili ndio kipindi ambacho shughuli za kilimo ziko serious katika eneo letu, sababu sisi unakuta uzalishaji wetu wa msimu. So unakuta watoto wale wanatumia katika kuongezea pato kwa ajili ya vibarua. Nafikiri ndicho chanzo kikubwa, nakuta watoto wengi kipindi hicho hawapo shuleni, na wakati mwingine hupotelea moja kwa moja na wachache wanarejea. Pamoja kama ofisi ya kijiji kufanya follow up kuwarudisha wapi shuleni, iwe pamoja na kutengeneza sheria ndogo ndogo za kuwabana wale wazazi. Hiyo moja. Mbili, sababu nyingine inasababisha watoto wasiwepo shuleni, watoto wale wazazi kipindi wanachoenda kwenye shughuli zao wanawaachia kuwalea wale watoto wadogo wadogo. Bado tunarudi kwenye sheria ambazo zitakiwa ziwabane zaidi hawa wazazi, sababu obviously elimu ni bure. Kwa hiyo kama elimu ni bure, mzazi yule asimtumie ile mtoto kumwachia shughuli zingine nje ya nini, Na elimu kipindi cha masomo au kipindi cha uzalishaji mali. Kwa hiyo mimi niombe sheria zibaki kwa watendaji wa vijiji, kwa wenye viti wa vitongoji, kwa wenye viti wa vijiji. Tupite kutoa hamasa kupitia mikutano yetu ili kusudi watu wapate awareness, wapate ufahamu wa kutosha kwamba sitaki kumpa mtoto shughuli nyingine, sitaki kumtuma kwenye shughuli za uzalishaji mali, ili kusudi mtoto muda ambao atakaye masomoni aende masomoni.
Kitengo cha maafisa maendeleo ya jamii wilaya itusaidie kuielimisha jamii, turudi ile jamii ya zamani. Mimi nakumbuka jamii nzima nilikuwa kama sijaenda shuleni, yeyote ninayekutana naye ananiuliza kwa nini hujaenda shuleni. Lakini leo hii mtoto anaulizwa na mwalimu tu, watu wengine wanauliza kwa nini hujaenda shuleni. Hali kadhalika hata wanavyofanya hizi shughuli za ujasiriamali kuwasaidia watu, tunaohudumiwa ni sisi jamii, lakini tunakaa kimya kabisa, tunaona huyu mtoto anapaswa muda huu awe shuleni, lakini tunaenda mgawani, mtoto huyo anakuja anakuhudumia pale mgawani. Tungekuwa wote jamii nzima tukawa tunauliza maswali, ingeweza kutusaidia wale watoto warudi shuleni.
Mtoto anakuwa mtoro leo siku ngapi siku ngapi, mwisho wa siku anakuwa anapotea kabisa. Na ukifuatilia utoro huu unasababishwa na changamoto mbalimbali kwenye familia. Mzazi mwenyewe hafuatilii mtoto wake kwenda shuleni, haulizii mtoto kwa nini hajaenda shuleni, mtoto kaondoka kakaa nyumbani, basi mzazi haulizii. Kwa hiyo nilikuwa naomba cha kwanza kabisa jamii yenyewe ielimishwe umuhimu wa elimu. Kuna jamii ya wafugaji wengi hawatambui umuhimu wa elimu. Hebu wapewe elimu kwanza, umuhimu wa elimu kwa watoto wao, ili wao wenyewe na moyo wa kuhamasisha watoto wao kwenda shuleni. Kitu kingine, jamii ya huku kuna wakati watoto wanaenda kufanya mitihani darasa la 7, darasa la 4, wanaambiwa waandike, wakosee kuandika majibu, yaani wajifelishe kwa makusudi, ili mtoto tu asiende shuleni ili aweze kwenda kwenye vibarua au kuwa binti wa kazi Dar es Salaam wapi na wapi. Kwa hiyo nilikuwa naomba katika changamoto hiyo ya watoto kufelishwa kwa makusudi, yaani anaambiwa usijaze majibu mitihani mitatu ili ufeli, usifaulu kidato cha kwanza. Yaani yote ni elimu. Jamii yetu inahitaji elimu kubwa sana ili waweze kutambua umuhimu wa elimu kwa watoto zao, waweze kuwasomesha na pia waweze kuwafuatilia kwa ukaribu sana. Hiyo kikubwa hapo elimu, serikali zetu za vijiji. Popote unapokuwa kuna mkutano wa kijiji au mkutano wa whatever, unapozungumzia maendeleo, hebu ajenda ya elimu basi iwe ajenda ni ya kudumu. Tuzungumzie elimu, jamaa, watoto wetu waende shuleni, wafuatiliwe, utoro sugu, wale watoto watoro, hebu majina yapelekwe serikali ya kijiji. Serikali yenyewe inapopelekewa majina, hebu fuatilieni wale watoto sugu. Zitungwe sheria, na hizo sheria ndogo atakapotungwa, hebu zifuatiliwe. Watoto watoro wafanywaje? Hebu tusisubiri mpaka mtoto mtoro shule tumfute shule, hapana. Anapokuwa tu mtoro rejareja, hebu tumfuatilie, tumrudishe shuleni kabla hajaondoka moja kwa moja.
Wiki nzima hata mwezi, miezi mitatu, nafika mratibu pale namuuliza mwalimu, vipi mtoto? Asema au miezi mitatu. Sasa umechukua hatua gani? Ah, tunamfuatilia, tumemuita mzazi, tumefanya nini? Lakini wazazi hawaonekani. Sasa umechukua hatua zote? Kwa hiyo mtoto inaonekana kwa sisi walimu kwanza tumekuwa wazembe huo, yani hatuwafuatilii watoto kwa karibu zaidi. Na ndio maana watoto dropout inajitokeza. Upande wa wazazi wenyewe, mtoto amekaa nyumbani, asema huyu amekataa shule. Sasa amekataa shule kwa sababu zipi? Hakuna sababu, amesema tu hataki. Mwingine anaanza kutengeneza sababu za uongo. Kwa hiyo utaona kwamba kuna uzembe mwingine ambao hata mzazi mwenyewe yuko tayari mtoto akae nyumbani. Kwa hivyo niombe, kwa sababu kuna mwanasheria yupo, sheria zako mama zifanye kazi, ikiwezekana na wewe pita kwenye vijiji. Tuna viongozi hapa ambao ni dola, wenye viti wa nani, watendaji wetu wa kata wapo hapa, maafisa tarafa wapo hapa, ili tukubaliane tu na letu hili moja. Kama mzazi akiitwa ofisini ajue kuna adhabu fulani inayofuata. Sasa wao wanajua akifika pale atakuja kufanya compromise tu kusema mratibu, samahani, unajua mtoto imeshindikana, sasa tufanyeje?
Zaidi tumuombe Mheshimiwa Hakimu atazunguka kata kwa kata ili wawe wanapelekwa huko, na mwisho wa siku hatua zitakazokuwa zinaendelea kuchukuliwa itakuwa ni sehemu ya fundisho na himizo, ili waweze kuendelea kuona kwamba jambo hili sasa kumbe limekuwa si jambo tu la kuliangalia na kulisikiliza, limeshikiliwa na serikali kwa karibu. Sasa wazazi wakibanwa kwa karibu na wakiona chombo cha kisheria kimepita pale, yuko madamu wetu hapa wa sheria, lakini na hao ambao wanahusika na swala la sheria zaidi, yani kwa maana ya mahakimu, tukafanya hivyo, mimi nadhani Hili linaweza likatuwezeshea wale wazazi wakawa na mapokeo makubwa zaidi na wakaendelea kufuatilia kwa karibu katika kuendelea kuhimiza watoto wao ili kuhakikisha wanaendelea kuwepo shuleni pasi kwenda maeneo mengine, kwa sababu watakachokuwa wanakiona ni kile ambacho wao ndo watakaowajibishwa moja kwa moja.
Jamii yetu ni kitu nilichokibaini kwamba mila na desturi ni moja ya chanzo ambacho kinasababisha watoto kuto kumaliza au kuto kuendelea na masomo. Mfano, kumekuwa na ndoa za utotoni. Ndoa za utotoni huku zimekuwa ni kubwa. Kwa hiyo unakuta wazazi wa wale watoto wenyewe umri wao ni mdogo. Kwa hiyo kwa ule uwezo wa kuwasimamia watoto wao umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo muda mwingine inasababisha, inapelekea kwamba mzazi mwenyewe mtoto anaweza kumwambia kwamba mimi sitaki shule. Sasa kama mzazi mwenyewe umri wake ni mdogo, mtoto ameacha shule na wazazi wamekubali kwamba akaolewe. Akishaolewa maanake anazaa watoto akiwa na umri mdogo. Sasa hii inapelekea watoto kuwa na maamuzi makubwa kuzidi wazazi wao. Kuna kipindi kimoja nishai kushuhudia mzazi anakuja anasema mtoto amenipiga makofi na amesema ole wake niendelee kumfuatilia. Sio mara moja. Kwa nini mtoto anakuwa na maamuzi kumzidi mzazi? Kwa sababu mzazi na mtoto ukiwaangalia umri wao, hata ukisema kwamba huyu ni nani, asema kijanangu, umri unakuta wanakaribiana. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa katika jamii yetu. Kama tungelifanya tafiti na tungeweza kuzuia ili kubaini na kuzuia hili tatizo, jambo la msingi pia tungeweza kuzuia hizi ndoa za utotoni, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa. Na muda mwingine watoto wanaacha shule sio kwa sababu tu kwamba hali duni ya maisha labda kwenye familia, wazazi wenyewe wanachangia, kwa sababu kama mtoto anaenda kuolewa kwenye hizo ndoa za utotoni, wanakuwa wamekubali pale ili aolewe ni wazazi. Tuombe maafisa maendeleo ya jamii na watu wadau wote ambao wanahusika na hili swala kwamba tujaribu kupunguza, yani tuwaelimishe watu juu ya madhara ya hizi ndoa za utotoni. Tumekuwa na changamoto kubwa kwa sababu muda mwingine mzazi ukimfuatilia sana nakwambia mtoto ametoroka. Ametorokea wapi? Yuko Zambia. Sasa tumekuwa tunapata changamoto namna ya kuwafuatilia watoto hususan waliotoroka kwenda nchi jirani. Tunaomba mtusaidie kudhibiti hili tatizo. Nilikuwa napendekeza kwamba kwa watoto wanaokuwa wametokea, kwa mfano wamevuka kwenda nchi jirani, kwa sababu wazazi wao na ndugu zao wanakuwepo, basi sheria zichukue mkondo. Yule mzazi muhusika wa yule mtoto aweke kizuizini. Akipewa kashikashi, mbona kwenye hizi kesi nyingine wanajinasua? Basi na hili nalo tuwawekee sheria ngumu ambayo itasababisha huyu mzazi aende akamtafute huyu mtoto kokote anakopatikana.
Nakumbuka wakati fulani mtoto akifaulu darasa la 7 alikuwa akipotea, ile jukumu lilikuwa la mzazi kutafuta yule mtoto, lazima apatikane popote pale, na walifanikiwa sana kuwarudisha watoto nyumbani. Na swala la malezi kwa maeneo mengine unakuta ni la jamii nzima. Kama jamii nzima yote ikiona sababu ya kuhimiza swala zima la elimu, tutafanikiwa. Kwa hiyo ni tusimwachie mwalimu mkuu wala kiongozi tu wa serikali wala kiongozi wa kisiasa, ili lazima tushirikiane viongozi wote na jamii nzima, ikiwepo viongozi wa dini na kisiasa, kuhakikisha kwamba tunasukuma. Na ndio maana huu muunganiko tulionao hapa, unaona tumechukua watu toka nafasi mbalimbali na uzoefu mbalimbali, tuone kwamba swala la mtoto sio la mwalimu peke yake kama ilivyozoeleka, isipokuwa ni swala la jamii nzima.
Huyu mzazi anapoelimishwa pia aelimishwe kwamba kumhudumia mtoto ni jambo ambalo linamhusu kwa asilimia yeye mzazi. Ruhusu sana wazazi kwenye vifaa, mpaka inafikia hatua walimu wao unakuta unafikia hatua unamwona kabisa huyu mtoto na mimi namtegemea, unaingia mfukoni mwako unanunua. Yaani wazazi vifaa hawanunui, yaani wamedelay sana. Yaani pia waelimishwe. Niombe mwenyekiti na kamati yako ya madiwani kwenye vikao vyenu kuwa kumhudumia mtoto ni swala lako. Usipomhudumia mtoto pia sheria inakuhusu, kwa sababu sio wote kwamba hawana nafasi kwamba TASAF inawahusu. Mwingine ana nafasi, yeye anapendeza, lakini mtoto daftari hana.
Watoto wetu wanazurura sana usiku na wanaenda sana kwenye vibanda umiza na sana sehemu za starehe, vilabu. Hivyo vitu vinakuwa vingi, lakini kule wanapokwenda mzazi anajua. Kwa mimi naona hapa tuweke sheria, tuanzie hapo.
Fika saa 2 kwenye mziki tutawakuta kule wapo. Na watoto wengi hawahudumiwi na wazazi. Yaani kuna mwingine anakwambia akifika darasa la pili mzazi anaacha kabisa kumnunulia matumizi ya shule. Anaona kama ameshakuwa. Kama tutashikamana, mwalimu ukimwona mtoto, kwa sababu mwalimu yupo, mtendaji yupo, na sisi tupo katika hayo maeneo, kwa sababu wale hawaishi sehemu, tunaishi katika maeneo yetu wote. Tuanzie hapo. Ukimwona mtoto wa mtu yupo usiku katika maeneo sio salama, pale pale wewe ni mzazi, tumkamate na mzazi wake naye akamatwe. Kwa na kitu kingine kuwa wazazi pale, mzazi anatakiwa ahakikishe saa 12 mtoto wake yuko ndani, ni mwanafunzi unasoma, lakini amuulizi saa 12 ndo anamtuma kwanza kununua mboga. Na kitu kingine, watoto wengi shuleni chakula. Shule ambazo zinatoa chakula napo ni shida. Wazazi hawataki kuchangia. Sasa wale hawataki kuchangia tumewaacha. Anaona kama nyumbani chakula hamna, shuleni chakula hamna, sasa afanyeje? Hana ile amani ya kuendelea kusoma. Kwa haya matatizo kama tutashirikiana sisi wadau tukahakikisha kweli tunayatatua, tutasonga mbele. Vile vile chakula nyumbani, wazazi wengi hawapiki. Yaani kuwasha moto yeye hamna, ni pombe tu. Mapipa ya pombe tunayakuta yapo. Kwa unakuta hata yule mtoto anachukua pombe anakunywa anaenda shule. Au akirudi ni pombe, chakula ugali hamna, hawataki kupika, kuwasha moto. Kwa hata kama tutapeleka kule chini kuwabaini hata wale wazazi ambao hata chakula hawapiki. Kusema yule mtoto amerudi shule akute chakula ale akimbie shule, anarudi nyumbani utakuta watoto wengi wanakimbilia miwa.
Kwa sheria, serikali za vijiji zimepewa mamlaka ya kuandaa sheria ndogo, na tuliwaambia mapema na wanajua hicho, na wameshaandaa hizo sheria ndogo ambazo zitasaidia kuwapusha watoto wetu wafike sehemu fulani. Lakini sheria zao ndogo za vijiji hizo, kwanza tumeona kwamba vijiji vingi havijaandaa hizo sheria ndogo, lakini pia ukiangalia adhabu yake ni ndogo. Mtoto hajaenda shuleni wanasema labda atoe 500 labda yeye. Mtoto hajaenda amepata mimba, mzazi anaambiwa kwamba labda atoe 10,000, lakini mtoto bado anaendelea kuishi na mwanaume. Labda mtoto amemaliza darasa la 7, faini yake hajapelekwa form 1, anaambiwa labda atoe shilingi 2,000. Tunakuwa hatujamsaidia yule mtoto. Lakini kwa halmashauri ya wilaya ya Momba tumeandaa sheria ndogo. Hiyo sheria ndogo inaitwa uchangiaji wa chakula cha mchana shuleni na usimamizi wa wanafunzi. Inaitwa sheria ndogo ya uchangiaji wa chakula cha mchana na usimamizi wa wanafunzi shuleni. Hiyo sheria imembana mzazi. Kwanza kwenye kuchangia chakula, lazima mzazi achangie chakula cha mchana kwa mwanafunzi. Hiyo itamsaidia mwanafunzi apate hamu ya kwenda shule. Lakini pia sheria hiyo inasema usimamizi wa mwanafunzi. Kwa hiyo tutahakikisha tumembana mzazi kuhakikisha mtoto wake anaenda shule. Sheria hiyo imeweka adhabu kwa watoto wote ambao wanazurura mitaani kama tulivyosema, wazazi ambao wanaacha watoto wao wanaolewa au wanapata mimba wakiwa watoto. Sheria hiyo imeweka adhabu, na sheria hiyo adhabu yake ni kubwa kwa sababu ni sheria ndogo ya halmashauri. Kwa hiyo cha msingi hizo sheria zikishafika kwetu tuzifanyie kazi.
Naomba tusiache hapa, twende tuyabebe tukayatekeleze. Ila ninachoagiza sasa, secretariat, sawa, muandae haya maazimio, mikakati, sawa, ambayo sasa inaenda kutekelezwa katika ngazi zetu za msingi. Kwamba tunatakiwa sasa tutoe taarifa ya mara kwa mara juu ya utekelezaji wa haya ambayo tumekubaliana hapa. Hapa kuna tarafa, kuna watendaji wa kata, kuna waratibu elimu, nyie ndio wasimamizi wakuu wa haya ambayo ukimwelimisha mtu anaonekana kabisa ameelewa, lakini kwenda kwenye kutekeleza inakuwa ni tabu. Pale kinachotakiwa ni kukaza tu sheria. Swala la elimu ni swala la kisheria, na mzazi anaogopa kabisa asipompeleka mtoto wake shule. Wazazi, walimu na nyie viongozi, maana mmeitwa hapa, nyie ni viongozi, kwenda sasa kusambaza hayo maelekezo, kwenda kuenforce hayo maelekezo ngazi ya jamii.
Tumekwenda na jambo jingine la hawa ambao wako mitaani wameacha shule, wanarudije? Si tumetafuta namna, na kwa sababu tunawafahamu attendance zile, mnayo mahudhurio, mnayo majina yao.
Fulani, Juma, Johnny, Alex, Abdara, hawa wote tulikuwa nao kwa kipindi ambacho hawapo, tunajua na watendaji wanazo ripoti. Sasa ni jukumu letu sasa tuende huko kama timu, tuondoke kama timu, tuondoka kama timu kwenda kuwasaka kabisa mara popote walipo, wako jirani, wako mbali, lazima tuendelee kulifanyia kazi kikamilifu. Wataalamu ni wale wale ya wakati mwingine wanapokuwa sasa vipindi vyao wamekamilisha huku na huku nako wanaweza wakaenda, lakini tumesema wale waliohitimu elimu ya kidato cha 4, kidato cha 6 na kuendelea, wale ambao wapo professional wamepitia swala la kada ya ualimu, basi na wao tulionao huko na wapo, sio kwamba hawapo, wapo wanaendelea kusubiri ajira, na wengine tunawaona wanajitolea, wapo huko tunawaona. Sasa hao tuone namna gani tunakaa nao, tutatengeneza namna nzuri huko kwenye maeneo yetu, tuwaite, tujadili nao, tuwaambie shida yetu, nini tunachotaka waweze kuendelea kutusaidia. Tupitishe, tufanye makubaliano, na tukishafanya makubaliano yale ndio yatakayotuongoza sasa kwenda kuzungumza na wadau wa elimu na aidha wazazi, ili kuona namna ambavyo ushiriki wa kuwachangia ili waweze kuona kwamba pale wanapoenda hawaendi tu wakatimiza ule wajibu halafu hawapati chochote, kuwapa ili kuwapa hamasa. Kuwapa hamasa. Haitakuwa sehemu kama mshahara vile, lakini itakuwa kama kiposho ambacho si sawa na ambavyo angeendelea tu kukaa mtaani bure wakati anayo ile fani. Ni kukaza na kusimamia vikamilifu swala la sheria. Sheria zipo, na kama kila mmoja akiendelea kufuatilia kila huko na kule katika hili na lile na kuendelea kutoa elimu katika maeneo yote na kuweka ikawa kama ajenda kwenye vikao vyote toka kwenye ngazi ya nini, ngazi ya vijiji, kule kwenye serikali za vijiji, kwenye mikutano yao ya hadhara, kwenye WDC, kwenye mabaraza yetu. Nadhani sisi hatuwezi tu kuwa tunakuja tunazisikia mezani, na sisi tutaendelea kuona katika siku zile ambazo zinakuwepo za mwenyekiti, zile siku mbili, tutapanga utaratibu vizuri ili hizo siku tutaitumia siku mojawapo kati ya zile siku za ofisini. Tutaondoka na timu toka kwenye ofisi yako mkurugenzi, tutakwenda eneo moja na eneo jingine, kwa sababu hii tumejikabidhi, hii ni kazi. Lakini pia ni lazima tuwe na vikao. Elimu hii imechukuliwa vilivyo, kuifanyia kazi kwa vitendo na sio nadharia, kwa vitendo. Na mkiifanyia kazi kwa vitendo, muendelee kila mmoja kwa wakati huo kutoa ripoti zilizo sahihi na sio tu zile za kujifungia, alafu nasema kwa kuwa muda umeshafika, ngoja hii ndio iwe yenyewe, si ndio? Na iwe shirikishi na iwe ya wazi, na kila mmoja hata akiulizwa, usipokuwepo wewe, aeleze kama ambavyo ungeeleza wewe, kuliko kwamba yani mwenye taarifa aimiliki mtu mmoja, haitatusaidia.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.